Ni historia nyingine tena kwa mamlaka ya bandari Tanzania TPA, ambapo leo tarehe 8 mwezi wa 4 2022 TPA wamepokea meli kubwa ya magari ambayo itashusha magari yanayokwenda nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na Kati. Basi ungana nasi moja kwa moja kutazama tukio hili mwanzo mpaka mwisho.
Kwanza ninapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu miaka miwili mitatu iliyopita bandari hii magari yaliyokuwa yanaingia au meli iliyokuwa inaingiza magari ilikuwa magari 400, 500, 600, 700 kwenye meli kama hizo. Lakini baada ya uboreshaji mkubwa ambapo serikali yetu imetumia takriban shilingi trilioni 1 kwanza kujenga basi hii namba 0 Ororo Berth ambayo zamani ilikuwa haikuwepo. Hapa tulipo hapa ilikuwa ni sehemu ya maji. Leo tumejenga bandari hii, matokeo yake tunayaona. Na tumefanya ukarabati vile vile wa bandari gati namba 1 mpaka gati namba 7. Lakini matokeo makubwa yamepatikana kwenye bandari hii au gati hii ya magari. Kwa hivyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba gati hii imejengwa vizuri na leo imekamilika na matunda makubwa tunayaona. Leo tunaandika historia. Kama nilivyosema, zamani ilikuwa meli zinazoingia hapa ina uwezo wa kubeba magari 500, 600, 700. Leo meli hii kubwa ina uwezo wa kubeba au imebeba magari 4041. Hii ni historia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Pili, ninapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye amekuwa mtangazaji mkubwa wa bandari ya Dar es Salaam. Ninaweza kumwita yeye ndiyo mkurugenzi mkuu namba 1 wa bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu kila anapokwenda anazungumzia bandari ya Dar es Salaam, na matokeo yake sasa nchi inafunguka, bandari ya Dar es Salaam inafunguka, na matokeo leo ndio tunayaona haya. Meli yani gari 4041 zitashuka muda sio mfupi. Kwa vile Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, na sisi tunakuhakikishia tu wasaidizi wako tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba bandari ya Dar es Salaam inakuwa kivutio vikubwa kwenye ukanda wetu huu. Viongozi wenzangu, pia naishukuru serikali yetu imetengeneza sera nzuri, matokeo yake tuko hapa, na kila inapotakiwa kubadilisha utaratibu serikali inafanya hivyo. Mheshimiwa Rais kama alivyosema wenzangu juzi alitoa maelekezo kwamba badala ya magari sasa kukaguliwa hapa, magari yote yakaguliwe nje ya nchi. Sababu leo mnaona magari yamejaa kila pahala. Tukiendelea na utaratibu huu tutashindwa kuendelea kuingiza meli kubwa. Bandari si sehemu ya kuhifadhia magari au bandari si sehemu ya kuhifadhia mizigo. Hapa inatakiwa mizigo ije halafu iondoke. Ninaamini kwa utaratibu huu ambao Mheshimiwa Rais alituelekeza na kazi imeanza kufanyika, magari yatapokaguliwa huko huko Japan, yatapokaguliwa huko Singapore, yatapokaguliwa huko Dubai, hapa hakutokuwa na magari. Magari yanatoka kwenye meli yanapelekwa maeneo mengine, halafu kazi inaendelea. Sasa sisi kama tuliopewa dhamana tuna mambo ya msingi ya kufanya. Kwanza kabisa kufanya ufanisi mkubwa wa kuhakikisha kwamba mizigo tunateremsha kwa haraka sana. Kama ilikuwa gari hili linafanya au linakaa, meli hii inakaa hapa pengine kwa siku mbili, sasa tufanye meli hii ikae hapa siku moja. Tukifanya hivyo, sifa ya bandari yetu itakuwa kubwa, na kila mmoja wetu au na kila watu mbalimbali kutoka nchi za nje watatamani sana waendelee kutumia bandari ya Dar es Salaam. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa kutangaza bandari ya Dar es Salaam, lakini sisi kama TPA tuna jukumu ya kuboresha kitengo chetu cha masoko, marketing department. Tutoke nje, twende tukaizungumzie bandari yetu vizuri na tuonyeshe haya mambo mazuri ambayo tumeyatekeleza kwenye bandari yetu. Ninaamini tukiendelea na utaratibu huu, wadau wengi watatamani kutumia bandari ya Dar es Salaam. La tatu, bandari yoyote ile Inapata biashara nyingi ama inapata mzigo mkubwa kutokana na kuwa na usalama, na kila mtu anatamani mizigo yake apeleke kwenye bandari salama. Bandari ya Dar es Salaam ni bandari salama. Naamini kuna resources kidogo, kuna vifaa kidogo, lakini tukijipanga vizuri, tukiwapanga wafanyakazi vizuri, ninaamini msongamano kule wa meli nje utapungua sana, na hii inawezekana. TPA mnafanya vizuri, najua na TICTS mnajisukuma sukuma, lakini naomba tuendelee vizuri. La mwisho, makontena yote ambayo yanakaa bandarini kwa muda mrefu au yalikaa bandarini kwa muda mrefu, ninaomba sana tuyatoe. Hapa sio sehemu ya kuhifadhia makontena. Hii ni sehemu ya kuteremshia makontena. Makontena yanatoka ama mzigo unatoka hapa, lakini baadaye unapelekwa pengine kwenye maeneo mengine. Otherwise tukiacha hivi, ukienda kule TICTS yamejaa makontena kila pahala yamejaa. Ninashukuru sana TPA na TICTS mmeanza utaratibu huo wa kuhamisha makontena kutoka hapa kuyapeleka Ubungo. Naomba tuendelee kufanya hivyo.
Tumekuja hapa kushuhudia matunda ya maboresho ambayo yamefanywa na yanayoendelea kufanywa chini ya uongozi wa serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mwaliko. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio haya yanatokana na uongozi wenu uliotukuka. Hivyo tunatumia fursa hii kuwapongeza sana kwa mafanikio haya, na sisi kama uongozi wa mkoa wa wilaya tunaendelea kuahidi ushirikiano. Tumekuwa tukishirikiana katika mambo mengi, kwa hiyo tunaendelea kuahidi ushirikiano. Tutaendelea kushirikiana pale mtakapohitaji kushiriki kwenye matukio, lakini kutatua changamoto mbalimbali, kwa sababu shehena hizi, kwa mfano magari haya 4041 kutoka hapa naingia mtaani ambako sisi tuko na wananchi. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana katika kuhakikisha usalama na smooth running ya shehena hizi kuelekea mahali ambazo inapaswa kuelekea.
Hii meli Frontier S inatokea Japani moja kwa moja na ina jumla ya magari 4041. Ni rekodi ambayo haijawahi kutokea huko nyuma. Mheshimiwa Waziri, kama utakavyokumbuka, mwezi wa 8 mwaka jana tulipokea meli ambayo ilikuwa na jumla ya magari 3743. Ndiyo ilikuwa rekodi kubwa. Lakini sasa tumepokea meli hii ambayo sasa ndio inaweka rekodi. Lakini mimi nina imani, Mheshimiwa Waziri, kwa jitihada zinazoendelea kuifungua nchi hii ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nina imani kubwa sana hii haitakuwa rekodi ya mwisho kwa magari. Hii ni mwanzo tu, na ninaamini kabisa ipo siku moja hapa tutakuja kushuhudia meli moja ikishusha magari zaidi ya 5,000. Hiyo ninaamini kabisa. Na standard za meli duniani ambazo zinaweza kutia nanga hapa zinaweza kubeba mpaka magari 8,000. Kwa hiyo bado hatujafikia hiyo capacity. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi viongozi na wadau wote katika tasnia hii ya uchukuzi kuhakikisha kwamba hizi facilities ambazo serikali imeziweka tunazitendea haki kwa kuzitumia to the maximum capacity, ili tusiache ziwe white elephant. Mheshimiwa Waziri, katika magari hayo 4041, magari 1105 sawa na asilimia 27 ndiyo yatakayobaki hapa Tanzania, lakini magari 2936 sawa na asilimia 73 hayo yatakuwa magari ya transit, yatakwenda nje ya nchi. Na Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naangalia manifest ya hii meli, kuna magari yanakwenda Sudani ya Kusini, kuna magari yanaenda Zimbabwe. Kwa wale wanaojua jiografia vizuri, mtaona Zimbabwe imepakana na bandari nyingine kubwa tu katika ukanda huu, lakini wameamua kutumia bandari yetu. Lakini kuna magari yanaenda Msumbiji. Mheshimiwa Waziri, Msumbiji unao na bandari, lakini zinatumika hapa kwetu.
Na kuna magari mengine yataenda Malawi. Hii inamaanisha nini, Mheshimiwa Waziri? Inamaanisha kwamba bandari yetu imepata uaminifu. Bandari yetu imepata heshima kubwa ya kuaminiwa na nchi katika ukanda huu kuweza kuitumia. Kwa hiyo hili ni jambo la kujipongeza na nadhani jambo la kujipigia makofi. Mheshimiwa Waziri, hii meli kama nilivyosema ni meli ambayo imebeba magari mengi kuliko meli zote zilizofika hapa. Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba nikupe taarifa tu. Kati ya tarehe 5 mpaka leo, mpaka jana kabla ya hii meli, tarehe 5 mpaka tarehe 7, hizo ni siku tatu, yaani 5 yenyewe, 6 na 7 jana, tumepokea jumla ya meli 4 ambazo tumezihudumia hapa za magari.
Hili ni jambo la neema kwa ustawi wa nchi yetu na vile vile ni ishara tosha kwamba sasa bandari ya Dar es Salaam inakaa kwenye mstari ulionyooka. Nitumie fursa hii kuishukuru serikali yetu na hasa hasa Mheshimiwa Rais wetu kwa maelekezo mbalimbali ambayo ameendelea kuyatoa juu ya kuongeza ufanisi katika bandari ya kwetu. Kwa umuhimu wa pekee au kwa umuhimu wa pekee nimshukuru kwa maelekezo yake ya kutusaidia namna ya kupunguza msongamano wa magari hapa bandarini. Takumbuka alitoa maelekezo kwamba ule utaratibu wa kukagua magari huko yanakotoka urudishwe, na hiyo itatusaidia sana kuondoa muda mrefu, kupunguza muda mrefu wa magari kusubiri hapa yakisubiri kuja kukaguliwa, na kuahidi kwamba maelekezo hayo tunaendelea kuyafanyia kazi. Sasa hivi management ya bandari inafanya mawasiliano na mamlaka zinazohusika ili utekelezaji wa maagizo hayo yaendelee kufanyika. Lakini vile vile mamlaka inaendelea kutafuta namna nyingine ya kuendelea kuyapunguza magari hapa, kwa sababu hii sehemu kwa mtiririko wa magari yanavyokuja na yenyewe inaweza ikazidiwa ikajaa. Kwa hiyo tunatafuta namna ya kuyatoa magari yanapoingia hapa haraka ili tuendelee kubaki na nafasi ya kupokea magari mengine.
We have been operating in Tanzania for the last 25 years, and we are discharging 40,000 units every year with 60 calls every year. MOL Auto Carrier Express ACE, MOL ACE, is the global brand car carrier service, drawing upon the group's worldwide marketing capabilities and ongoing commitment to safe, reliable, high-quality services. MOL ACE is currently operating nearly 100 vessels, wide variety of transport options, self-propelled and non-propelled cargo covering 140 countries. In particular, MOL ACE Africa's service is historically very strong. This route for East Africa has been historically important for us, and this is the very reason that I'm here thanking Dar es Salaam Port for the fantastic service that you offer us. And this is a testament for our long-standing partnership with Dar es Salaam.
Mtazamaji, hiyo ni meli kubwa ambayo imeshuka nchini Tanzania na imepokelewa na Mamlaka ya Bandari Tanzania, ambapo ni meli ya kihistoria. Kutoka hapa bandarini, mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Prosper Rutayuga.